Unaingisha polepole,
Ha.
ukishamwaga
Ha.
unapanguza, alafu next unaingisha ile haraka. Sasa vitu unaniambia ati 30 minutes hiyo nayo ni gani? Kwani unafuta bangi ama unapigapiga kumbe kumbe?
Kai. We.
Yes.
Hujawahi enda hata 1 hour wewe?
Hapana, hiyo kitu ya kwanza hata umalizangi dakika 1.
Dakika.
Eh, alafu ya pili inakwanga kali.
Eh.
Sasa mtu asidudanganya ati anaweza enda 20 minutes. Hiyo ni uongo, hiyo tu ni uongo. Hiyo kitu ina joto ingine ya kali. Wakati unaingisha tu hivi unasikia tu ushamwaga. Una joto mbaya sana. Ukiingisha tu hivi unasikia tu hata kwanza kukuwa na tamaa tu kichwa tu, kwanza kichwa wakati naingia tu hivi ushamwaga.
We.
Alafu unachukua muda mrefu ni kitu isimame.
So wewe unafanyaje kikawia sana?
Alafu sasa unajua wakati umepata mama hiyo kitu wakati tu umeenda kwa mama umeshikana tu hivi amkushika kidogo, hiyo kitu unaingisha tu ndani ushamwaga, hata dakika itakuwa imeanza. Na problem si hatuwezi, ni kitu ambayo inakuanga na kitu ya haraka, sio short. So inabidi tu hii ya pili, wakati tunachapo mwake apanguze vizuri, utafute maji baridi kwa chupa ama kwa kikombe.
Eh. Kwa hivyo wenye wanaenda 1 minute si kushindwa, wanashindwa.
Sio ati kushindwa, wanashindwa, wako sawa. Ni vile sasa hiyo kitu tu kila mwanaume Kenya mzima, all wanaume wote, hiyo kitu hakuna vile unaweza ingia kwa mwanamke ati shoti ya kwanza unapiga dakika 50 ama dakika 30. Hiyo ulisikia wapi? Hiyo kitu mwanaume mzuri nafaa kuingia kwa mke ama msichana, ingisha ya kitu ya kwanza, mwaga, pangusa, ikauka. Ya pili sasa ni uchape hizo vitu kuchapa, lakini vitu za haraka hakuna mali ina utakuwa na unaumiza yeye, kwa sababu wewe wakati utamwaga,
Eh.
unajua mwanamke ni anatangulia kumwaga,
Mwanamke.
mwanamke ni anatangulianga kumwaga, sio mwanaume.
Kwa nini mwanamke?
Mwanamke ni anatangulia kumwaga kwa sababu wakati unampandia yako na joto.
Eh. Eh.
Sasa wakati unaingisha hivi, ameachilia kitambaa kwa achilia kitu imekuja imechapa hiyo mboro yako imekuwa inakuja inakuwa ndogo.
Hey.